Ndugu wa mke, tunawataka KMC, tuna kazi nao.
Wao hapa ni nyumbani.
Sawa ndio, lakini si ndugu wa mke hawa, si tumeenda kwao. Ndugu wa mke wana gugu, tunawataka hapa waje hapa KMC Complex ili tuwashone vizuri. Wewe unaona ile mipasi inayopigwa na pasi master Daktari Khalid Aucho, wana mtu kama yule Clement Mzize goli 10 hata penalti moja hamna. Wewe uogopi? Ha? Umeona namna ambavyo gusa achia twende kwa zilivyokuwa zinagongwa. Kwa moja kati ya timu ambayo inakuja yani kila mmoja atakayekuwa anagusa anapigwa, kila atakayekuwa anagusa atakuwa anafungwa. Mimi nakwambia tarehe 8 sisi ndio timu pekee ambayo tunajua namna ya kumdhibiti Simba, namna ambayo tunaweza kumdhibiti sisi hapa. Ndio maana nakwambia tarehe 8 ndugu wa mke, tarehe 8 ana kibarua kizito. Na moja kati ya vitu ambavyo nimesikitika sana mimi kama kapteni, ndugu wa mke, mnashindwa kuja hata kwenye harusi kweli? Mke tumemtoa kwenu, mnashindwa kuja kwenye harusi?
Si walikuja wale wawili tuliwaona.
Hawa wawili viongozi walikuwa wapi? Mahali zetu mmechukua ng'ombe gari mbili, mmechukua ng'ombe gari mbili, ndugu wa mke, mnashindwa kuja harusini kweli? Jamani, mimi niseme kitu kimoja. Moja kati ya mtu ambaye ameolewa kwa gharama kubwa sana Hamisa Mobetto. Tanzania nzima, ukiachana na mke wangu nimetoa mahali ng'ombe na mbuzi, aliyefuata ni Hamisa. Sasa mnashindwa kuja harusini, ndugu wa mke, acheni hizo mahali tuliotoa ya ng'ombe nyingi, gari mbili, lori mbili, zitakusaidieni nyinyi hata kwenye kuongeza usajili dirisha linalofuata.
Kapteni, Simba wanasema pale namba 1 mmewashikia kwa muda.
Wao wanasema tu na sisi tunasubiri waje. Baba, moja kati ya vitu ambavyo tumevifanya, yani haturudi nyuma tena. Mimi nakwambia hivi, tegemea mechi zinazokuja. Hawatapata matokeo, watashinda mechi moja tu ya Namungo.
Kwa nini ya Namungo?
Watashinda kwa sababu si ndugu zao wale. Ah, wewe yule waziri wa namna gani yule, si familia ile?
Ndugu zao toka lini?
Ah, baba. Kana kadi anayo kabisa ya mwanachama. Wale wanachukua matokeo. Lakini mechi itakayofuata nyingine wasitegemee kupata kitu chochote. Baba, wakiweka mguu tunaweka, wakikanyaga tunakanyaga. Mlichukua mara 4, sisi tunaangalia tu. Wai msitulie tukachukua mara 4 tukapanga vikao vyetu vizuri. Hamtachukua chochote.
Kapteni, wanasema kwamba na nyie Singida ni tawi lenu, ndio maana kidogo kikosi hakijaeleweka leo.
Tumewafundisha kwamba mpira hauna hayo mnayoyasema nyinyi. Umeweza kuona namna ambavyo wamefanya Singida, umeona namna walivyofanya, wamecheza mpira safi. Umeona Jonathan Sowah, striker la magoli, umeona namna ambavyo limefanya likaja likapata goli. Kwa nini usikubali kwamba mziki wa Singida ni mkubwa? Sisi tumeingia tukiwa tunawaheshimu Singida, lakini huku tukiwa tunajua mastriker tulionao, viungo tuliokuwa nao, baba harusi yupo, hana stress. Eh bwana, atatengeneza nafasi, watu watafunga, na tumeweza kuibuka na ushindi. Tunashukuru Mungu kwa ushindi tuliopata leo, unaendelea kutuweka pale juu na hatutoki, na kuna baridi, hatutoki pale, hatutoki.
Hamtoki. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba popote mlipo, yani ni bora mng'atwe na mbu mpate na malaria. Sisi kule hatutoki, tuna makoti kama yote. Mwana Yanga popote ulipo, baada ya kukata kadi ya wanachama na kulipa ada yako, basi nenda kashone koti, baridi iliyopo huko juu. Hatutoki ng'o, hatutoki.
Bwana, shukrani sana kapteni.
Asante sana, asante sana.